Pray for all men. Therefore, I exhort first of all that supplication, prayers, intercessions, and thanksgiving to thank be made for all men, for kings and for all who are in authority, that we may lead a quiet and peaceful life in all godliness and reverence. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus, who gave himself as ransom to be testified in due time, for which I have appointed a preacher and an apostle. I am speaking the truth in Christ and not lying, a teacher of the Gentiles in the faith and truth. I desire, therefore, that men pray everywhere, lifting up holy hands without wrath and doubting. In like manner also that women adorn themselves in modest apparel, with prosperity and moderation, not with braided hair or gold or petals or costly clothing, but in proper women professing godliness with good works. Let a woman learn in silence with all submission. And I do not permit a woman to teach or to have authority over a man, but to be in silence. For Adam was formed first, then Eve. And Adam was not deceived, but the woman, being deceived, fell into transgression. Nevertheless, she will be saved in childbearing, if it continues in faith, love, holiness, and self-control. That is the word of the Lord.
Te mbuku e Timothy le dukuya, matua ororei le dukuya mpaka ole 15 nejo, ore naa enaituruk, aitirrish esayiata wenkomono weomonokinoto wenkishooroto enashe metaasi tooltung'anak pookin, toolaiguanak o te pooki wueji enkitoo, pee kitoni temborron o tenkishion naserian naure Enkai neyanyitisho toonkoitoi pookin. Ena esidai naa ninye nang'amaroyu toonkonyek Enkai Olaitajeunoni lang', laa keyieu ninye neitajeuni iltung'anak pookin neponu aatum eyiolounoto esipata. Amu eetae Enkai nabo naa obo olaitutumoni le Nkai oltung'anak, oltung'ani oji Yesu Kristo, oishorua kewon pee eeku elakunoto te pookin, nitaiki kewon shakenisho tenkata enye naishiakino. Tenkaraki nena paategeluaki nanu mataa olalikioroni orkipaaret, naasipa ajito malejisho nanu, ataa olaiteng'enani looloreren tenkirukoto o tesipata. Ayieu naa neomon ilewa toowuejitin pookin neilepie nkaik enye naasinya metii enkoro ashu enchankarr. Nejia sii etiu nkituak, nchoo ekus ate airiiki teng'eno o toonkilani oishiakino, neme tenchatata orpapit ashu te saabu ashu toolului ashu toonkilani naagol enkinyang'a, kake tooyasat sidain enaa enaishiakino nkituak naajo keeta enkirukoto. Nchoo enkitok iteng'enuo tengira neeku enaning'isho. Manyorriki hoo enkitok meiteng'enisho ashu meitoria lewa, nchoo ninye metigirayu. Amu Adam apa iteraki aitobir nitokini Hawa. Neme Adam apa etelejaki, kake enkitok apa etelejaki, neeku etigila nkitanapat. Kake kitajeuni enkitok teishoi oonkera, tenebik tiatua enkirukoto wenyorrata wesinyatisho o tenebo eng'eno wesupatisho tenebo eng'eno. Bwana asifiwe sana. Matoomon. Papa lang' oishu tenkarna e Yesu, kitejo ashe tenkaraki ororei lino.
15.
Nikining' Paulo egira airorie kanisa ashu Timoteo tenkaraki olairritani le kanisa e Efeso.
Hapa tunapata Paulo anaponenea Timotheo kwa sababu ni mchungaji wa kanisa.
Egira airorie amu ore apa ena kanisa e Efeso naa kanisa apa natii enkop naji Efeso, orkerenket sapuk apa oji Efeso.
Kanisa hili la Waefeso ni kanisa ambayo inapatikana kwenye mji wa Efeso.
Neeku ore apa ina kanisa naa ilo kerenket eipotieki le Efeso.
Kwa hivyo kanisa hilo linaitishwa jina la mji.
Naa kitoning'o apa olong' te Jumapili natulusoyie tematua dukuya egira Paulo aiteng'enisho embae naji eseremare oonkaitin neme Enkai.
Na Jumapili iliyopita tulipata ya kwamba Paulo anapotufunza kuabudu wa miungu ambayo sio Mungu wa ukweli.
Nikidol egira ajoki Timoteo torripo enkirukoto ino.
Tukaona akimwambia Timotheo, linda imani yako.
Ore apa ina kop naji Efeso
Sababu huko Efeso
naa Enkop apa naseremitae inkaitin oleng.
Ni eneo ambayo watu wanaabudu miungu.
Kejo Biblia ore toorkerengeti apa otii abori enkitoria o Roma,
Biblia inasema kwenye miji iliyo kwenye chini ya ufalme wa Warumi.
naa Efeso apa etii enkitanyanyukoto enkai apa kitok naji Artemis.
Efeso hapo ndio kulikuwa na mifano ya Mungu ambayo ilikuwa inaitwa Artemis.
Netii ilaitobirak kumok lorkunon oitobiru nkaitin naaseremi apa tina rishata.
Na kuna waundaji wengi wa kuunda miungu.
Neeku ina peegira Paulo atukunyaki kuna baa tenkaraki enkirukoto ooltung'anak oetuo airuk Enkai.
Na ndio maana Paulo anasema mambo haya kwa wale ambao wameamini Mungu.
Nikidol egira ajoki tematua edukuya peing'ua eseremare oonkaitin.
Tukiona akimwambia kwenye fungu la kwanza, achana na kuabudu miungu.
Ore ena matua are negira aiteng'en enaikunari eseremare tele loiruko Kristo.
Na mlango wa pili anafunza jinsi ya kuabudu kwa wale ambao wameamini.
Amu ore kulo naa iltung'anak apa aseremak tenda kishon apa tina kop eseremita nena aitin apa natii ina kop.
Hawa watu ni watu wa kuabudu miungu hata hapo awali.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, katika Yesu.
Nikidol Paulo egira aimaki tematua eare torkereri ledukuya.
Tukaona Paulo akizungumzia mlango wa kwanza, mstari wa mlango wa pili mstari wa kwanza, ya kwamba maombi kwa kizazi,
Enkomono toompukunot ong'uan. Ore edukuya nejoki peetukunyakini esayiata.
ya kwamba watu na waabudu,
Ore ena toki naji esayiata
ya kwamba kuabudu ama kukubali, ama kukubali
ashu supplication naa enkomono nagut oleng natii irkiyio.
ni ombi iliyo na machozi,
Keya naaji neomon oltung'ani oltung'ani ajoki nchooki entoki naje.
ya kwamba unaomba mtu unisaidie,
Kake eya nedumu eroruata ajoki atasayia ntaasaki.
ya kwamba anachukua hatua na kuomba na kusihi sana.
Nejoki Paulo ina anisa Timoteo
Na Paulo akamwambia Timotheo
piiteng'en ina anisa menoto esayiata asai Enkai.
afunze hilo kanisa wapate kuomba Mungu.
Ore embae eare nejoki peomon Enkai
Jambo la pili na wasali kuomba kwa maombi.
tenkomono pooki. Ore embae euni nejoki pee eomonoki irkulikae.
Jambo la tatu ni aliambia kwamba ombeni wengine.
Ore embae eong'uan nejo peeku iltung'anak oota enashe tenkata pookin.
Jambo la nne ya kwamba ni watu wawe na shukrani kila wakati.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, katika Yesu.
Amu ena eseremare naishiakino tooloiruko Kristo.
Sababu hiyo ndio kuabudu inayofaa kwa wale ambao wameamini Kristo.
Amu ore kulo tung'anak naa ilaseremak apa loonkaitin.
Sababu watu hawa ni watu ambao walikuwa wanaabudu miungu.
Neyiolo apa enaikunaa ina seremare.
Wanajua jinsi ya kuomba miungu.
Kake eyieu Paulo nitayu tiatua ilo kerreti ina seremare.
Na Paulo anataka kutoka kwenye njia hiyo
Peetum atayiolo enaiko teneserem Enkai nasipa.
apate kujua kuabudu Mungu aliye ukweli.
Ketii naaji ena tenkitanyanyukoto yiok apa eitu kiruk Enkai.
Hii inatufananisha jinsi tulipokuwa kabla hatujaamini.
Kira apa ilaseremak siyiok loonkaitin.
Pia nasi tulikuwa tunaabudu miungu.
Nikiata apa enikinkunaa ina seremare.
Kuna njia ya kwenda na hiyo miungu.
Kake ore enaa enikiruko Kristo taata, kishiakino nikisuj ele kerreti loolairukok.
Lakini jinsi tulikubali Kristo, inafaa twende na hii ya njia ya waamini, ya kwamba kwa watu wa kuabudu Mungu,
Aaku iltung'anak oosai Enkai. Aaku iltung'anak oomon Enkai tenkomono pooki.
kwa watu wa kuomba Mungu kwa kila maombi, kwa watu wa kuombea wenzao kila wakati.
Aaku iltung'anak oomonoki irkulikae tenkata pookin. Neeku ore enkomono ang' naa enkomono ate wenkomono nikiomonoki irkulikae tenebo enkishooroto enashe kincho Enkai enashe.
Ndio maombi yetu ni maombi ya kibinafsi na maombi ya kuombea wengine, pamoja na kushukuru, tukishukuru Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, angalia Yesu.
Haleluya.
Amen.
Netukunyaki Paulo lelo rorei tenkiterunoto ina matua.
Na Paulo akasema maneno haya mwanzo ya kifungu hicho.
Nejo kainyoo pee kiomonoki?
Kwa nini tuombee?
Pee kiomonoki irkulikae, nikiomonoki lelo otii atua enkitoria.
Kwa nini tuombee wengine? Na tuombee wale ambao kwenye mamlaka.
Aomonoki lotii atua enkitoria.
Kuombea wale ambao kwenye mamlaka.
Aomonoki sirkali nikiata.
Kuombea serikali tulio nayo.
Aomonoki ilo payian likitii teshumata.
Kuombea huyo mume wako.
Niomonoki ilo tung'ani lotii atua enkitoria.
Na kuombea huyo mwenye ako kwenye ufalme.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, angalia Yesu.
Ore kiomonoki ate, nikiomonoki enkitoria.
Tukijiombea, tuombee mamlaka.
Neeku ore eyieunoto Enkai te yiok naa pee kiomonoki ilaitoriak lang'.
Ndio mapenzi ya Mungu kwetu ni kuombea viongozi wetu, kuombea serikali yetu.
Pee kiomonoki sirkali nikitii nikiata. Yiolo ajo ore enyamali nikitii tenakata, ebaiki naa ore iltung'anak kumok oleng, ata ninye naaji kulikae oiruko Enkai, ore amu ebaiki naa ore oltung'ani otii erikore neitu apa igelu ashu miyieu apa, ninepu kulikae aa ilairukok egira agilunore.
Unajua shida ya saa hizi, huenda watu wengi sana, hata wengine ambao wameamini Mungu, sababu mwenye kwa mamlaka hujachagua au unataka, unapata hata waamini wakienda kinyume na yeye.
Kake mee eyieunoto Enkai ina toolairukok.
Lakini hiyo sio mapenzi ya Mungu kwa waamini.
Ore eyieunoto Enkai te yiok oiruko naa pee kiomonoki iltung'anak otii atua enkitoria.
Mapenzi ya Mungu kwetu sisi ambao tunaamini ni kuombea wale ambao wako kwenye mamlaka.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Makuna nejo haleluya.
Sema hivi, haleluya.
Aomonoki lotii atua enkitoria.
Kuombea wale ambao wako kwenye uongozi.
Nikiomonoki ilaiguanak.
Na tuombee tena wafalme.
Nikiomonoki
Tuombee tena wafalme.
Nikiomonoki ilarikok lang ata le kanisa.
Tuombee viongozi wetu hata wa kanisa.
Nikiomonoki ata irpastani lang.
Tuombee hata wachungaji wetu.
Nikiomonoki ata bishop lang.
Tuombee hata askofu wetu.
Lazima pidamu aomonoki enkitoria pookin nitii teshumata.
Ni lazima ukumbuke kuombea ufalme wote.
Nejo Paulo amu nyoo?
Paulo anasema ni kwa sababu ya nini?
Kainyoo pee kiomonoki lelo otii atua enkitoria?
Kwa nini tunaombea wale ambao kwenye ufalme?
Peetum atajeu entoki edukuya.
Wapate kuokoka kitu cha kwanza.
Aomonoki peetum Enkai aitajeu.
Wapate kuokoa na Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ore apa olong atii idia shumata nejo kulie tomonok.
Siku nyingine akiwa kule wakina mama wengine wakasema,
Egira likae reverend ajoki atiakita ng'ole nkanashara taata e kanisa.
Reverend anamwambia wakina dada wa kanisa aliniambia, babu, tumeombea wazee sana, utuombee tena.
Ore amu kitoomonokito irpayiani oleng. Nyaaki toomonoki iyiook. Tung'ai taata irpayiani.
Achana na wazee sasa, utuombee sisi ndio Mungu atutie nguvu ili sisi tuweze kulisha familia.
Toomonoki ninche iyiook peitagol iyiook Enkai pee kitum ataramat iyiook irmareita. Kake mee ina eyieunoto Enkai.
Lakini sio mapenzi ya Mungu.
Ore eyieunoto Enkai naa pee kiomonoki peetum Enkai aitajeu.
Mapenzi ya Mungu ni tuombee Mungu apate kuokoa.
Aomonoki orpayian lino, aomonoki orgavanai lino, aomonoki president lino, aomonoki pooki ng'ae otii enkitoria.
Kuombea mume wako, kuombea gavana wako, kuombea rais wako, kuombea kila mmoja ambaye kwenye ufalme.
Ore enedukuya peetum Enkai aitajeu.
Jambo la kwanza, Mungu apate kuokoa.
Ore eniare naa peetum aatayiolo esipata.
Jambo la pili, ili wapate kujua haki, tupata amani.
Peyie kitum aanoto eseriani. Amu kejo Biblia ore ake peejeu ilotii atua enkitoria.
Maana Biblia inasema wale wako mamlaka wakiokoka, mwenye ako mamlaka akipata amani, pia nasi tunapata amani, tunapata maisha iliyo na utulivu.
Ore ake peetum eseriani ilotii atua enkitoria, nikitum sii iyiook eseriani. Nikitum enkishui natii enkiyeng'iyeng. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ore ake pee kiomonoki ilotii atua enkitoria, ore enedukuya netumi eseriani tenkop.
Tukiombea wale ambao wako kwenye mamlaka, jambo la kwanza tunapata amani ulimwenguni.
Ore eniare netumi enkishon natii enkiyeng'iyeng.
Hapo tunapata maisha iliyo na utulivu.
Neeku esiai ang' enaa kanisa, esiai ang' enaa loirukok Kristo, pee kiomonoki ilotii atua enkitoria.
Ni kazi yetu kama kanisa, kazi yetu kama waamini, tuombee wale ambao wako mamlakani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pee kitum aanoto eseriani tenkop.
Ili tupate amani ulimwenguni.
Ore saai enkop ang' e Kenya, nebaiki naa kemetii eseriani tewueji sapuk, nemegirai aatum enkiyeng'iyeng' tenkishui.
Eneo hili la Kenya huenda hakuna amani pahali pakubwa na hakuna utulivu maishani, kwa sababu kazi yetu kama kanisa tuombee wale wako mamlakani, ndio tupate kupumzika na tupate amani ulimwenguni.
Ainyoo esiai ang' enaa kanisa? Pee kiomonoki lelo otii atua enkitoria. Amu inakata kitum enkiyeng'iyeng' netumi sii eseriani tenkop. Ore ai bae natejo Paulo tenewueji
Jambo la pili, Paulo alisema mahali hapa,
naa peetumi aitajeu.
ndio apate kuokolewa
Netum sii iltung'anak aetu atayiolito esipata.
na watu wapate kujua haki.
Meeta entoki etipat tenkishui olairukoni anaa teneyiolou oltung'ani esipata.
Hakuna kitu cha maana kwa maisha ya binadamu mtu akijua haki.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, ya Yesu.
Idol ajo ore tematua edukuya negira Paulo aiteng'en ena anisa aitahadhari tenkaraki iloibonok lelejare.
Unajua hapo kifungu cha kwanza Paulo anafunza kanisa hili kujiwekea hadhari kwenye unabii wa uongo.
Amu ore pee eitu eyiolou iltung'anak esipata naa kidimi aawaita idie o idie tenkiteng'enare pookin ake nalotu.
Maana watu wakikosa kujua haki wanaweza pelekwa huku na kule kwa ufundishaji wote wa kila aina.
Ore pee eitu eyiolou oltung'ani ajo kara ng'ae tiatua ena kitoria, kainyoo nanu aipotokoki, naa kidimayu peelejari ilo tung'ani nitung'uari enkoitoi esipata.
Kama mtu hajajua yeye ni nani kwenye ufalme, mimi niliitwa juu ya nini? Inawezekana udanganywe, unaachishwa njia ya haki.
Neeku isidai niyiolou esipata, sidai niyiolou ajo ira ng'ae, isidai niyiolou ajo ng'ae iruko, sidai niyiolou ajo kaa kidimata ara enaa olairukoni, isidai niyiolou position ino enaa olairukoni, amu mikintokini akata alejaa, nimintoki akata aureishoyu, amu keeku iyiolo oliruko ajo ikitok, iyiolo ajo keeta enkidimata oliruko, iyiolo ajo kintajeuo, iyiolo ajo kitalakua, iyiolo ajo kitamayiana, iyiolo ajo kintaa.
Ni vizuri ufahamu haki, ni vizuri ufahamu wewe ni nani, ni vizuri ufahamu umeamini nani, ni vizuri ufahamu niko na uwezo kiasi gani. Ni vizuri ujue nafasi yako kama muamini, sababu hautadanganywa tena, hautakuwa na shaka, maana unajua mwenye umeamini ni mkuu, unajua uko na uwezo, unajua amekuokoa, unajua amekukomboa, unajua amekubariki, unajua amekufanya, hautakuwa na shaka.
Neeku mintoki aata enkuretisho. Naa ina peetejo Paulo nchere entoomonoki iltung'anak peeyiolou esipata.
Na ndio maana Paulo amenena, ombeni watu wajue haki.
Haleluya.
Amen.
Amu ore paayiolou ajo kamayiana, nemaitoki aing'oru enaiko paamayiani.
Maana nikifahamu nimebarikiwa, sitatafuta njia nyingine ya kubarikiwa.
Ore paayiolou ajo kalakuno, nemaitoki alo maatalakuni, amu katayiolo esipata tenkarna Olaitoriani Yesu.
Nikijua nimekombolewa, sitaenda kukombolewa, maana nimefahamu haki kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Meeta entoki etipat tenkishui anaa teneyiolou oltung'ani esipata.
Hakuna kitu cha maana maishani mtu akijua haki.
Eimaka Biblia nejo nchere ore enkerai aa kiti, ore olayioni aa kiti naa keton tiabori enkitoria oolaisiayiok le papai lenye
Biblia imezungumzia ya kwamba mtoto akiwa mdogo, kijana akiwa mdogo, anakaa chini ya uongozi wa wafanyikazi wa baba yake
mpaka nebulu ayiolou esipata enye.
hadi apate kujua haki yake.
Ore peeyiolou ajo ninye oota esipata, ninye orkitok, amu ninye olajung'oni le nena tokitin pookin naata papai lenye, nemitoki akata aureisho, neponu ilaisiayiak tiabori ninye.
Akijua ni yeye ndiye ako na haki, maana ni yeye ndiye atakayerithi hayo yote ya baba yake. Amen. Hatakuwa na shaka. Wale wafanyikazi wanakuja chini yake.
Kisidai nikiyiolou siyiok aajo ore pookin naata Enkai ang', ore pookin naata papa lang' otii shumata, ore pooki toki nara enenye naa enaang' sii ninye yiok.
Ni vizuri pia tufahamu yeyote ambaye Mungu ako nayo, chochote ambaye Mungu ako nayo, chochote ambaye ni chake ni chetu pia.
Haleluya.
Amen.
Ore pooki toki naata Enkai lolikiruko laa ninye papa lang naa enaang sininche yiok.
Kila Kitu ambacho ni cha Mungu ambaye tumeamini, ambaye ndio baba yetu, hicho kitu ndicho pia.
Neeku tenaa keeta Enkai mali pookin, ore dhahabu onkosholai naa enenkai.
Kama Mungu ako na mali yote, unajua dhahabu na fedha ni ya Mungu.
Ore nkishu ontare oldonyio naa lenyenak pookin.
Ng'ombe, mbuzi na kondoo na mlima ni zake.
Neeku tiniyiolou esipata nchere ore pooki toki nara enenye naa enaai sininye nanu, nimintoki aikata aureisho.
Ukitaka ukijua haki, chochote ambaye ni chake ni changu pia, hautakuwa na shaka.
Miureishoyu entaisere.
Hautakuwa na shaka ya kesho.
Miata wasiwasi ajo etiu entaisere. Amu ore pooki toki naata ninye naa enaai.
Hautakuwa na wasiwasi kesho itakuwa namna gani, maana kila kitu aliyo nacho ni changu.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Neeku meeta entoki tipat teneyiolou ilairukok esipata.
Kuna kitu cha maana waamini wakijua haki, hautadanganywa.
Nimikintokini alejaa inakata. Idol ajo eiumisaki maisha oltung'anak kumok,
Unajua maisha ya watu wengi imeharibiwa,
nitapong'ori iltung'anak kumok tenkaraki nemeyiolo iltung'anak esipata.
watu wengi wamepotezwa kwa sababu hawajui haki, hawajui kimungu kile Mungu ako nacho ni chao, hawajui Mungu anaitwa anayebariki,
Meyiolo ajo ore entoki naata Enkai naa enenye. Meyiolo ajo ore Enkai naa keji oloomayianat. Naa ore amu mayianat eeta Enkai naa nainei mayianat.
kwa sababu Mungu ako na baraka na baraka ni zangu.
Ore Enkai naa emayianata.
Mungu mwenyewe ni baraka.
Ore Enkai naa enkishiunoto oloomuoi.
Mungu ni mponyaji kwa mgonjwa.
Ore Enkai naa elakunoto.
Mungu ni mkombozi.
Ore Yesu Kristo naa enyorrata.
Yesu Kristo ni upendo.
Ore enyorrata enye naa ketii teshumata enyorrata oltung'anak.
Upendo wake iko juu ya mapendo.
Neeku tinikiyiolou ajo ore pooki toki naata,
Tukijua kila kitu aliyo nacho,
nikiyiolou eneba enyorrata enye te yiok, nimikintoki aikata aton tenkishon enkuretisho.
tukijua upendo wake kiasi gani kwetu, hatutakaa kwa maisha ya uoga.
Haleluya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mintoki ajo keng'ae naa laitajeu.
Hautakuwa ukisema nani ataniokoa?
Iyiolo ajo aidipa ninye aitajeu.
Unajua tayari ashakuokoa.
Mintoki ajo ng'ae naa lamayian.
Hautakuwa ukisema nani atanibariki?
Iyiolo ajo eidipa ninye atamayiana.
Unafahamu tayari unabarikiwa.
Mintoki ajo ng'ae naa ailepunye.
Hautasema nani ataniinua?
Iyiolo ajo kimbung'ita ninye enkaina.
Unajua tayari huwa anakushikilia mkono.
Mintoki ajo kakwa irmang'ati laagira agilunore. Amu iyiolo ajo ekirripito ninye.
Hautasema maadui gani anapigana? Au unajua unalindwa.
Iyiolo esipata ino.
Unajua haki yako.
Neeku miata enkuretisho.
Hautakuwa na shaka.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Makuna ajo haleluya.
Sema haleluya.
Ore embaye natejo Paulo
Jambo lingine Paulo alinena ni kwamba
naa nchere peeyiolou iltung'anak esipata,
ndio watu wapate kujua haki
neyiolou aajo obo olaitajeunoni lenkop
na wafahamu pia mmoja anayeokoa ulimwengu,
naa ninye olaitutumoni lenkai oltung'ani.
na ni yeye atakayetupatanisha na Mungu,
Naa nejo Biblia naa oltung'ani oji Yesu.
na ni mtu ambaye anaitwa Yesu,
Obo olaitajeunoni lenkop
mmoja anayeokoa ulimwengu,
naa ninye olaitutumoni lenkai oltung'ani.
na ni yeye atakayepatanisha mtu na Mungu.
Meetae oltung'ani oitutum olikae wenkai.
Hakuna kitu kingine.
Ore ina siai idipa apa Yesu ataasa.
Kazi hiyo ya kuunganisha Yesu ashafanya,
Neeku ore olaitutumoni loltung'ani wenkai naa Yesu Kristo enkerai Enkai.
ambaye anayetupatanisha pamoja na Mungu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Teninye kitum enjeunoto, teninye kitum enkishiunoto, tenaa keeta entoki nikiyieu tenkai, te kuna kumok naata Enkai tenkaraki iyiook, ore olaitutumoni lang wenkai naa Kristo.
Ni kwake tunapata amani, ni kwake tunapata uponyaji. Kama kuna kitu tunahitaji kwa Mungu, kwa haya mengi ambayo Mungu aliyo kwa ajili yetu, anayetupatanisha ni Kristo.
Neeku ninye kiimaa pee king'amu nena naata Enkai.
Tunapitia Yesu Kristo ili tupokee yale ambayo Mungu ako nayo.
Kake ore toonkulie rishat naa dosie maimaki ena bae tendorrop oleng.
Lakini wakati nyingine, wacha nizungumzie jambo hili kwa ufupi.
Ore toonkatitin kumok naa keya taata nikijo maitayu asari
Unajua mara mingi huenda tunasema tutoe sadaka
peetum Enkai atamayiana iyiook.
ili Mungu apate kutubariki.
Maitayu nkishu, maitayu ntare ontokitin kumok.
Tutoe mifugo, tutoe kondoo na vitu mingi.
Kake ntoo maatoliki, ore nena kishu, ore ntare, ore pooki toki nintayu,
Wacha nikwambie, hao ng'ombe, hao kondoo, hayo yote ambayo unatoa,
nemeetae nabo nikintutumoki Enkai.
hakuna moja ambaye inakupatanisha na Mungu.
Ore oloitutum Enkai oltung'ani naa Yesu.
Kile inapatanisha mtu na Mungu ni Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimikigira aitayu aitoki pee kintiship Enkai.
Na hatutoi kitu kile ili tufurahishe Mungu.
Kenyor iyiook Enkai kinkununo inji nikinkununo.
Mungu anatupenda jinsi tulivyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, Yesu.
Neeku ore olaitutumoni loltung'ani wenkai naa Yesu Kristo enkerai Enkai.
Anayetupatanisha Mungu na binadamu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Naa ore tenkaraki nimikiyiolo esipata, ore te kulie rishat nikidumu nkishu, kijo pee king'oru nikitum omom tedukuya Enkai.
Ni kwa sababu hatujui haki. Mara mingi tunachukua ng'ombe ili tutafute kibali mbele za Mungu.
Ore ewueji nikitumie omom naa Kristo enkerai Enkai.
Mahali tunapata kibali ni Kristo mwana wa Mungu, na hakuna njia mbadala, hakuna mtu mwingine, hakuna kiungo kingine ambaye inatupatanisha na Mungu.
Nemeetae oitoi, nemeetae likae tung'ani, nemeetae enkitobirunoto naitutum iyiook wenkai. Ore olaitutumoni naa Kristo enkerai Enkai. Naa kaji kinko nikitumore Enkai kiimu Kristo?
Anayetupatanisha ni Kristo mwana wa Mungu. Tunapatanaje na Mungu kupitia Kristo?
Tenkoitoi enkirukoto.
Ni kwa njia ya imani.
Hakuna njia ingine, ni kumwamini Kristo kwamba yeye ni mwokozi wangu, yeye ndiye mponyaji wangu, yeye ndiye Mungu wangu.
Media yoitoi teniruk ake Kristo nchere ninye olajononi lai, ninye oloishunoni lai, naa ninye teniruk Kristo nitumore Enkai.
Kumwamini Kristo unaungana na Mungu. It is very simple.
Enkoitoi nalelek.
Haleluya.
Amen.
Kake ore nkatitin kumok nikiyau nikincomplicate oleng.
Lakini mara mingi tunaleta completion.
Naa nejia apa etaasa likae Farisayoi.
Na hivyo ndivyo mfarisayo mwingine alifanya.
Nelotu ajoki Enkai, toning'o enkomono ai amu kaen oshi, kaitayu ilasari lainei pookin, nikenu baa kumok naas.
Alimwambia Mungu, Mungu nausikie maombi yangu, sababu nafunganga, natoa sadaka zangu zote. Akasema mambo mengi ambayo anayafanya.
Nemenaa enkirukoto e Yesu Kristo.
Akadharau wokovu ya Yesu Kristo.
Ore tenkaraki ina neitu etum esipata tedukuya Enkai.
Sababu ya hiyo hajapata haki mbele za Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, angalia Yesu.
Kake nelotu obo oirukito Yesu.
Lakini mmoja ambaye anaamini Yesu alikuja akadhubu mabaya zake kama mtenda dhambi.
Nitutum iltung'anak enyenak hoo naa olaing'okoni. Nejo Biblia nelo eeta esipata.
Biblia inasema akaenda akiwa na haki.
Neeku ore kintaiki Enkai ilasari, ore kintaiki Enkai ntokitin pookin nikiata, kintaiki amu kinyor Enkai.
Tukitolea Mungu sadaka, tukitolea Mungu yale vile tulio nazo, tunatoa kwa sababu tunapenda Mungu.
Kintaiki amu kitutumoki yiok Enkai tenkoitoi e Kristo Yesu.
Tunatoa kwa sababu tushaunganishwa na Mungu kwa njia ya Kristo Yesu.
Neeku mikigira aitayu piitutum iyiok.
Hatutoi ili atupatanishe.
Kigira aitayu amu kinoto esipata.
Tunatoa sababu tumepata haki, sababu tumekuwa pamoja naye kupitia Kristo.
Amu kitaa tenebo oninye eimu Kristo. Neeku kenyorraa olasari lang tedukuya ninye.
Kwa hivyo sio sadaka zetu ni mbaya mbele zake.
Ibung'ita?
Tunaelewana?
Yiolo ajo neeku kenyorraa olasari lang tedukuya Enkai.
Kwa hivyo sadaka zetu inakubalika mbele zake.
But sometimes ore tenkaraki ina deception enkop, neeku inepu oltung'ani miyieu niruk Enkai eitu ejeu airuk Enkai.
Lakini wale tangara kina bukuno tenko, unapata mtu hajaamini Kristo, hajaokoka kuamini Mungu, anatoa sadaka ili Mungu apate kumuokoa.
Eitu ejeu airuk Enkai. Nitayu olasar peetum Enkai aitajeu. Ore ina neme enkoitoi Enkai.
Hiyo sio njia ya Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Emineputua iltung'anak leitu ejeu oogira aitayu ilasari?
Si mmepata watu ambao hawajaokoka wanatoa sadaka
Eji peetum Enkai aitajeu.
ili Mungu apate kuokoa?
Kayieu najoki intae meetae ai oitoi.
Nataka niwaambie hakuna njia nyingine.
Nimitajeu nena kishu.
Na hiyo ng'ombe haikuokoi.
Nimitajeu olchamba tenintayu pookin.
Na sadaka na shamba ukitoa sadaka haikuokoi.
Ore entoki naitajeu iyiook naa Yesu Kristo enkerai Enkai.
Kile ambaye inatuokoa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ninye olaitutumoni lenkai oltung'ani.
Ni yeye atakayepatanisha Mungu na binadamu.
Neeku ore enedukuya, iruko Kristo.
Jambo la kwanza, amini Kristo.
Tonyorrai Enkai.
Kubali Mungu.
Ore namba 2, ntayu taa lasari linonok tiatua Kristo.
Jambo la pili, toa sasa sadaka zako ndani ya Kristo.
Amen.
Amen.
Naa ina peetejo Paulo
Na ndio maana Paulo alisema
aiteng'en ena anisa ole Efeso.
kuelimisha kanisa hili wa Efeso,
Amu iltung'anak apa ooseremita Enkai tenena oitoi.
sababu ni watu ambao wanaabudu Mungu kwa njia tofauti.
Nitobiraki nkitanyaanyukot naaseremie Enkai.
Wakatoa mifano ya kuabudu Mungu.
Kake ore tenewueji negira Paulo aiteng'en ilairukok.
Lakini hapa Paulo anaelimisha waamini.
Yesu enkoitoi naa ninye esipata naa ninye enkishui.
Yesu ndiyo njia na ndiyo haki na ndiyo maisha.
Nemeetae ai oitoi nikitumore Enkai.
Na hakuna njia nyingine ya kupatana na Mungu.
Kristo Yesu enkerai Enkai ake.
Ni Kristo Yesu ndio mwana wa Mungu.
Ore elakunoto ang netalaaki tosalaba.
Ukombozi wetu imelipwa msalabani.
Ore enkishiunoto ang netalaaki tosalaba.
Uponyaji wetu imelipwa msalabani.
Ore emayianata ang nidipaki ina siai tosalaba.
Baraka zetu hapo yote yameisha msalabani.
Neeku ore esiai ang iyiook naa pee kiruk Kristo.
Huduma yetu ni kuamini Kristo, tukikubali yeye na tunapokea kila kitu Mungu aliyo na sababu kwa ajili yetu.
Ore pee kinyorraa ninye niking'amu pooki toki naata Enkai tenkaraki iyiook. Neeku meeta ai nikias pee kintiship Enkai.
Hakuna njia ingine kufurahisha Mungu.
Meeta ai nikias pee kitum atajeu.
Hakuna njia ingine ili tuokoke.
Meeta ai nikias pee etumi atonyorrai iyiook.
Hakuna njia ingine ili tukubaliwe.
Ore ake pee kiruko Kristo, kinyorraro tedukuya Enkai.
Kama tumeamini Kristo, tumekubalika mbele za Mungu.
Ore pee kiruko Kristo, idipe esiai tiatua enkishui ang.
Kama tumeamini Kristo, kazi yetu imemalizika.
Nikindim aatejo kitajeutuo.
Tunaweza sema tumeokoka, lakini kama hatujaokoka, hatujaamini, hata tukitoa nini hatujaamini.
Kake teneitu kiruk ninye, nitu naa kiyieu ata nikintayu nyoo, ata nikintayu nyoo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kisidai nikiyiolou esipata.
Ni vizuri tufahamu haki.
Kisidai nikiyiolou, tiaki oltung'ani sidai niyiolou esipata.
Ambia jirani ni vizuri ujue haki.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Pemedumu oltung'ani leitu ejeu nedumu enkiteng areu kanisa eji amu kelotu eji amu keret ina. Ore ina kiteng naa kesipa kesidai amu ekiret enkiteng amu eyawua naaji Enkai.
Yule mwenye hajaokoka analeta ng'ombe kanisa.
Kake ore peelotu Yesu ina kewarie nilo orbaba lenkima.
Lakini Yesu akikuja usiku huo na hujaokoka utaenda jehanamu.
Ata intayio olchamba muj, ata intayio nkishu muj, teneitu iruk Kristo Yesu nilo orbaba lenkima.
Hata kama umetoa shamba yote, hata kama umetoa mifugo yote, kama hujaamini Kristo Yesu utaenda jehanamu.
Ata intayio pooki toki.
Hata kama umetoa kila kitu.
Kake teniruko Yesu, ata intayio esumuni, ijing shumata amu Kristo enkoitoi.
Lakini kama umeamini Yesu, hata kama hujatoa chochote, utaenda mbinguni. Sababu Kristo ndio njia, sio pesa, sio ng'ombe, sio shamba zetu, sio kitu kingine.
Mee ropiyiani, mee nkishu, mee ilchambai lang, mee aitoki enkoitoi, Kristo ake enkoitoi.
Kristo ndio njia.
Haleluya.
Haleluya.
Makunaki ajo haleluya.
Sema haleluya.
Naa ore ai bae naimaka Paulo tenewueji,
Jambo lingine Paulo alizungumzia mahali hapa,
nejo peetum iltung'anak atayiolo ajo obo ake olaitutumoni lenkai oltung'anak.
ndio watu wapate kufahamu ya kwamba mmoja atakayepatanisha Mungu na wanadamu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Enkerai Enkai Yesu.
Mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Nitayio Enkai mitajeu iyiook.
Mungu ametoa ili apate kutuokoa.
Nitayio peelaku yiok.
Ametoa atukomboe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ore pee kintaki Enkai lasari peemayian isiaitin ang amu etaa ilairukok.
Tunatolea Mungu zaka zetu abariki kazi zetu.
Mee piitanyeu iyiok, peemayian isiaitin ang, piitalala iyiok, peelo dukuya errip iyiok.
Si ati atuokoe. Abariki huduma zetu, atupanue, atulinde.
Kake ore enjeunoto naa esiai osalaba.
Lakini wokovu ni kazi ya msalaba.
Netalaaki ina pesho.
Na hii imelipwa bure.
Piitum iyie atang'amu pesho.
Upate upokee bure.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikindimie, nikinchooki empiris ine ping'amu eyieunoto Enkai.
Umepewa neema ufanye kulingana na mapenzi ya Mungu.
Ore irkererin oobayie lina matua
Mstari za mwisho ya kifungo hicho
negira aimaki ajoki peekus inkituak ate
inazungumzia wanawake wajirembeshe,
iltauja lenche toonkiasin sidain.
warembeshe mioyo yao kwa matendo mazuri.
Megira duo apa ajo peemesheti irpapit amu keya oshi nejo kulikae etejo taa mesheti irpapit, etejo mekusoi te kanisa.
Hapo anasema
Mee nejia egira Biblia ajo.
Biblia isemi ati watu wasisuke nywele.
Kake ejito ntobira oltau lino.
Anasema ya kwamba tengeneza moyo wako.
Nchoo etiu oltau enaa enatiu ina kuso e oriong.
Wacha moyo ifanane na urembo wa nje.
Amu eetae ilokus oriong nemekus atua.
Kuna wengi wanarembesha nje lakini ndani hawarembeshi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Semeni katika Yesu.
Neeku nchoo ekusoyu atua piitoki akusoyu oriong.
Wacha ndani irembeke ili nje pia ikuwe mrembo.
Nchoo oltau lino esidanu tedukuya Enkai.
Moyo wako na uwe mzuri mbele za Mungu.
Nchoo nkiasin inonok eeku kekuso alang enakuso osesen lino.
Matendo yako yarembeshe zaidi ya mwili yako.
Kake ore nkatitin kumok ebaiki nekus iltung'anak irpapit, nekus inkilani kake nerikino iltung'anak atua.
Lakini mara mingi watu wanasuka nywele, wanarembesha nguo, lakini ndani hawajarembesha.
Naa nejia etiaka Yesu kulikae Farisayo.
Hivyo ndivyo Yesu aliambia Wafarisayo wengine
Nejoki itiu enaa nkurare naelieki enturoto.
ya kwamba nyinyi ni kama kaburi, ni kama kaburi ambayo yalipakwa, juu yao ni mzuri, lakini ndani kuna mauti.
Naelieki enturoto. Naa ore shumata naa isidai. Kake ore atua naa irmeneng'ani otii. Kegira apa Yesu aisisitiza nchere isidai tenitobir iltung'anak atua.
Na Yesu alikuwa anazungumzia ya kwamba ni vizuri watu watengeneze ndani.
Ore sinye Paulo te kulo sirat negira ajo peekusi atua.
Paulo pia kwenye maandiko hizi anazungumzia kwamba ndani na irembeshwe, kurembesha moyo, kukubali neno hili tutawale, kukubali hili neno ituoshe, kukubali hili neno itukomboe, kwa sababu hili neno ndiyo itakayotuosha.
Aakus iltauja lang. Aanyor ele rorei mitoria yiok. Aanyor ele rorei metisila yiok. Aanyor ele rorei metalaku yiok. Amu ele rorei oituku yiok. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Aanyor olorei le Nkai mitoria enkishui ang.
Kukubali neno hili tawale maisha yetu, kwa sababu tukikubali ndani yetu inakuwa safi.
Ore pekinyorraa nesidanu atua. Nilepie sinche irpayiani nkaki naasinya.
Na pia wanaume wainue mikono iliyo safi ambaye haina dosari mbele za Mungu.
Nkaki nemetii nturuki tedukuya Enkai. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maitasho pekitum aatomo.
Tusimame ili tupate kuomba.
Ore kiomon Enkai tena dama,
Tukiomba Mungu mchana wa leo, nataka niseme ya kwamba ni vizuri tuwe watu ambao wanaomba Mungu kwa njia, kwa maombi yote.
kayieu ake najo nchere sidai nikiaku iltung'anak oomon Enkai tenkomono pookin. Nikiaku iltung'anak oiruk Enkai nikiruk Kristo.
Tuwe watu wa kuamini Mungu na tuamini Kristo.
Nikinyor Enkai metoriko iyiook tiatua enkishui ang.
Na tukubali Mungu atuongoze kwa maisha yetu.
Nikiyiolou ajo idipa Yesu atalaa esile ang pookin.
Na tujue kwamba Yesu ashalipa deni yetu.
Nikiyiolou ajo ninye olaitutumoni lang tenebo Enkai.
Na tujue ni ndiye atakayetupatanisha pamoja na Mungu.
Neeku ninye ake openy itayio Enkai peeku olaitutumoni lang.
Ni yeye peke yake alitoa na Mungu ili atupatanishe na Mungu.
Ore iyiook oiruko ninye nikitang'amutua enkishui.
Sisi ambaye tumeokoka tumepata uzima.
Ore kitang'amutua enkishui nikitang'amutua mayianat pookin natii atua enkishui.
Kama tumepokea uzima, tumepokea baraka zote iliyo ndani ya Yesu.
Tenkarna Olaitoriani Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Matoomon. Papa lang oishu tenkarna Olaitoriani.
Tenkarna Olaitoriani.
Kitejo ashe Enkai tenkaraki ena rishata.
Ashe.
Kinchorutua tamayiana yiok Enkai. Ncho metoriko yiok empiris ino toombaa pookin. Kitejo ashe. Tang'amu enkisisa wenkitoo.
Oye.
Kiomonoki nkera ang eshukunye nkang'itie.
Nani?
Naa itamayiana tenkoitoi.
Tamayiana.
Torripo Enkai tengolon ino.
Torripo.
Tenkarna Olaitoriani.
Tenkarna Olaitoriani.
Ntelekitia ninche nkaik inonok.
Tenkarna Yesu.
Nena arrin naapuonunye Enkai. Naa itorripo tengolon ino.
Torripo.
Tenkarna e Yesu.
Tenkarna Yesu.
Kitejo ashe toombaa pookin.
Ashe.